Ujue mimi nishachoka eh. Kila siku umekuwa ni mtu wa kusafiri, safari zako haziishi. Nishachoka kukaa humu ndani peke yangu. Huna hata muda wa kukaa na mke wako. Sasa sikia nikwambie, awamu hii ukiondoka tunaondoka wote. Na kama unabisha jaribu uone.
Mimi nakuelewa sana mke wangu, lakini hii ni kazi yangu. Sio kwamba mimi napenda tu nitoke bila sababu za msingi, ila kazi yangu ndio inapelekea mimi nifanye yote haya. Mimi nakuomba nipatie muda, haya yote yataisha.
Muda gani unahitaji? Muda upi nikupe? Sikupi muda wala dakika. Awamu hii ukiondoka na mimi naondoka.
Sikia nikwambie kitu kimoja, mapenzi yapo, ndoa ipo, lakini pia tunahitaji tufanye kazi ili mradi tuweze kupata hela tuendeshe maisha yetu. Wewe unafikiri wote tukikaa humu ndani tutakula nini? Na ni nani ambaye atalipa hizi bili za kila mwezi? Sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi sikuruhusu uondoke humu ndani na wala sitoweza mimi kukupa talaka. Unachotakiwa wewe ni kunivumilia tu. Mimi naamini ipo siku haya yote yataisha na mambo yote yataenda kuwa sawa. Sikia nikwambie kitu kimoja, siwezi kukupa talaka na wala humu ndani hauruhusi kutoka kwenda popote pale. Mimi naamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Nafikiri tumeelewana.
Ivan, kila siku hutaki kuamini maneno yangu, lakini leo mimi nataka kujionea mwenyewe kwa macho yako mawili, ukamwone mtu ambaye anatembea na mkeo wa ndoa.
Hasani rafiki yangu, sio kwamba sikuamini, hapana. Na ndio maana leo nataka nivunje ratiba zangu zote kwa ajili ya jambo hilo. Na unavyoniona hapa, natembea na maamuzi yangu mkononi.
Unamaanisha nini kusema kwamba unatembea na maamuzi yako mkononi? Yaani nini maana yako?
Nitakachomfanya huyo mwanaume kama nitamkuta kweli na mke wangu sio kitu cha kawaida.
Inaonekana ni jambo la kuumiza sana. Hivi ni kitu gani ambacho utamfanya mwanaume endapo ukimkuta na mkeo?
Mke anauma sana. Mke ana nafasi kubwa sana kwenye maisha. Nitapoenda na kumkuta mwanaume huyo akiwa na mke wangu, nitakachokifanya utakiona huko huko, wala sio cha kuelezea.
Sawa. Oya.
Oa.
Hebu sasa tumalizie hapa, afu kwa sababu tunaondoka kwa pamoja.
Ah. Ivan, kuwa makini. Ujue ndoa hiyo. Unamjua jamaa mwenyewe.
Sikiliza rafiki yangu, naelewa nini nafanya. Nitatumia akili wala sio hasira.
Kuwa makini.
Asante.
Sikiliza nikwambie, mimi nimevunja ratiba zangu nyingi sana kwa ajili yako. Kwa hiyo fanya unavyoweza tuonane. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Yaani mimi nitakusubiri popote pale hata kama ni usiku, ila fanya unavyoweza leo tuongee. Samahani, naweza kukaa? Naitwa Heli. Labda utakuwa na wasiwasi na mimi, lakini mimi sio mtu mbaya kabisa. Mimi ni mtu poa sana, na ndio maana hata nilivyokuona hauko sawa nikaamua nije hapa nikae na wewe. Pengine labda tunaweza kushauriana chochote.
Mimi nipo sawa, wewe unaweza kuendelea na mambo yako.
Hauko sawa lakini.
Kwa hiyo mke wangu, huyu ndo mwanaume ambaye anasababisha ndoa yangu isiwe na furaha. Hii ndo takataka, huyu ndo mpuuzi mpumbavu ambaye anafanya mimi na wewe kila siku tunashinda kugombana.
Mume wangu, yaani hiki unachokiona hapa na ambacho akili yako inafikiria ni vitu viwili tofauti. Mimi huyu sio mwanaume wangu. Yaani mkaka watu mimi nimemwona tu hayuko sawa hapa, nimekuja kumpa company. Na hivyo unavyomwona mkaka watu ana matatizo yake kibao yanamsumbua. Huyu sio mwanaume wangu. Naomba usimfanye chochote mkaka wa watu.
Bro, wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu, si ndio? Wewe ndio bingwa kuchukua wanawake za watu. Unalingia hiyo rangi, si ndio? Sasa leo nitakupa zawadi ambayo itawafurahisha watu wote na itakuja kuwa fundisho kwenye maisha yako na kwa wengine wenye tabia kama za kwako.
Waivani, mbona kufa kufa sana kama hivyo? Afanye vitendo tu, umfanyie kitu ambacho utakumfanyia.